Kwa hiyo napendekeza tuangalie tena Kristo mwisho wa sheria. Sasa hiyo nianzie wapi? Lakini tafuta engo hii. Bwana Yesu akasema wakati anaongea na mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu unatoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Iko kwenye Yohana mlango wa 4. Sasa kwa maneno mengine tunaweza kusema kwa sababu ya Yesu Kristo kutokea kwa Wayahudi, basi kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kanisa na Wayahudi kwa maana ya chimbuko, kwa kuwa Yesu alitokea kwa nani? Kwa Wayahudi. Na wokovu unabii wake ulinenwa kipindi cha Wayahudi. Ndio maana Agano la Kale linazungumzia taifa la Israeli. Sawa? Sasa nataka tuangalie Kristo mwisho wa sheria. Je, tuone tutafika wapi? Twende Warumi 9. No, tufanye hivi. Tuanzie Warumi 10. Maana tukianza 9 itakuwa ni Warumi mlango wa 10. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba macho ya mioyo ya watoto wako walioko hapa, watakaosikiliza kwa vyombo mbalimbali na watakaotizama, kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru, waweze kuelewa mwito wa Kristo jinsi ulivyo, waweze kuelewa kusudi lako la milele ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu jinsi lilivyo, kwamba utaji na giza uliokalia mioyo yao pamoja na fahamu zao uondoke. Tena 2011 uliniahidi ukasema unafungua akili za Watanzania, kwamba wakati umefika wa kufungua akili zao. Naomba kupitia haya utakaosema nasi siku ya leo, kwamba akili zifunguke, kwamba zianze kutumika kama ambavyo wewe ulivyokusudia. Hukuwaumba Watanzania waende kama makondoo, ulituumba katika sura na mfano wako, kwamba tuweze kufikiri, tuwe na utashi wa kuweza kufanya maamuzi sahihi sawa sawa na mapenzi yako. Na ndicho ambacho nakiomba. Ninaomba kupitia hichi ambacho utasema na sisi, kwamba mageuzi makubwa kabisa yatokee ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo na katika taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Asante kwa maana kila ananisikia, naamini kwamba masikio yake yamepakwa mafuta kusikia, macho yake yamepakwa mafuta kuona, moyo wake umepakwa mafuta kuweza kupokea ufahamu na maarifa na hekima ya kimungu. Kwa maana hazina zote za maarifa pamoja na hekima ziko ndani ya Kristo Yesu ambaye yuko ndani yao. Baba, asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye atauisha maandiko, atauisha, atatia uzima katika neno lako, ili watoto wako waweze kukipokea baada ya kuona na kukisikia kile ambacho ulikusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya utii wako. Najua ulipokufa ulitoa uhai wako kwa ajili ya binadamu wote. Na kwa maana hiyo wote umewalipia, wote umewanunua kwa damu yako, ni wa kwako. Na wakati umefika kwa wao kuanza kusikia sauti ya mchungaji mwema ambayo ni sauti yako, ili waweze kuja na wao kuingia katika zizi hili ambalo wewe umeliandaa. Baba, pokea sifa, shukrani na utukufu. Amen. Okay.
Tena tuanzie Warumi 10. Ama tufanye hivi. Tufanye vipi? Tufanye hivi. Tufanye. No. Tuende hapo hapo. Anasema mstari wa kwanza, ndugu zangu, huyu ni Paulo anaongea, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao. Sasa anapozungumza yao, mlango wa 9 alikuwa anazungumzia Wayahudi wenzake. Sawa? Ukisoma mlango wa 9 kuanzia mstari wa 28 pale utaona alikuwa anazungumzia Wayahudi wenzake. Actually mlango wote wa 9. Kwa hiyo anasema dua yake ama maombi yake ni kwa ajili ya Wayahudi wenzake. Ili nini? Ili waokolewe. Sawa? Sasa nafahamu kuna mafundisho mabovu yakiongozwa na Wamarekani kwamba Wayahudi Waisraeli wanaokoka automatically. Huo ni uongo, huo ni uzushi, huo ni uzandiki. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakunaga kitu cha namna hiyo. Unaokoka, unazaliwa mara ya pili utakapomwamini Yesu Kristo kuwa alikufa akafufuka na kumkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Hakuna njia nyingine yoyote. Hakuna jina lingine lolote chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo hadithi mnaohadithiana kwamba Waisraeli ni automatically, na wengine mtakimbilia kwenye kitabu cha Ufunuo mtasema tunaona wale 144,000 ambao ni ndindindi. Kuwasaidia tu 144,000 ni watu wote ambao wanamwamini Yesu Kristo. Unachukua 12 kabila la Yakobo, 12 mitume, ukizidisha mpata 144, alafu 1000 huwa ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo ukizidisha unapata 144,000. Kwa hiyo ni watakatifu wote waliopo, waliopita na watakaokuja. Tunasonga mbele. Mpo? Mnataka kwenda Israeli. Si vitu lazima tuviweke sawa. Maana wengine mshachangisha wala na wengine mshahubiri. Biblia inasema wazi, ukisoma Warumi 11 una haja ya kwenda, nisikilize. Kwamba Yesu kwa Kiswahili inaitwa nini sasa? Ni shina kwenye olive tree. Olive tree ni mti, eh? Sijui. Anasema Israeli walinyofolewa wakaondolewa. Ama mjua kusoma. Alafu sisi tunaitwa nini? Mzabibu mwitu, tukapachikwa. Alafu anakuambia wewe uliyopachikwa usijisifu sana. Kama tawi original lilinyofolewa, na wewe pia unaweza ukanyofolewa. Alafu tuendelea kusoma, anasema hawa Israel watakapoamini, watakapomgeukia Bwana, wataokolewa. Kwa hiyo kuokolewa haiji kwa sababu umezaliwa Mwisraeli. Na ndio kosa hilo hilo wakati Yohana Mbatizaji anabatiza mto Jordan, Mafarisayo wakaenda na Masadukayo na waandishi wa sheria wanataka waingie automatically. Akasema msijidanganye mkadhania kwamba kwa kuwa ninyi ni wazao wa Abrahamu. Eh? Ama mjasemaga? Anasema zaeni matunda yaipasayo nini? Toba. Ndio fanya nini? Mtapata hii kitu. Haiji automatically. Mungu anaweza kunyenyua mawe yakawa uzao wa Abrahamu. Kwa hiyo naomba hebu uongo usiukubali. Na wote wanaohubiri hiyo kitu ni wale ambao wanakusanya hela kutoka kwa Wakristo kwa sababu ya mambo yao wenyewe. Najua haipendwi sana. Sasa tuendelee. Kwa hiyo anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Sawa? Na kuna wengine mmedanganywa kwamba huwezi kubarikiwa mpaka uende Israel. Ukristo sio Uislamu. Kwamba mpaka uende Maka ndo kitaeleweka.
Mwanamke Msamaria anamwambia Bwana Yesu, sisi tunaabudu katika mlima huu, ninyi mnasema kuabudu sahihi ni kule Yerusalemu. Yesu anamwambia mwanamke, unisadiki mimi, saa inakuja na sasa ipo, wamwabudu Mungu halisi hata hamtaabudu katika mlima huu wala hamtaabudu Yerusalemu. Kwa sababu baraka iko wapi? Iko ndani ya Kristo. Na Kristo yuko wapi? Ndani yako. Kwa hiyo usikubali ukatapeliwa. Kama unataka kwenda Israel, nenda kapanue jiografia. Itakufanya kusoma Biblia inoge zaidi. Lakini huna baraka yoyote ya kiroho unayoongeza. Sana sana ukienda utakuwa umepungukiwa na hela. Kwa sababu utatumia nauli. Au hata unaenda bure. Unajua kuna watu wanafundisha semina wiki nzima, nazungumza Israel. Na ndio kitu ambacho Paul anapinga. Anasema mafundisho ya kizee, hadithi za kizee mnahadithiana. Okay, turudi hapa. Nisema tu nitoe hiyo isije kakwame. Inawezekana ni kwa ajili atakayeangalia huko mbele. Na najua hawanipendi sana, ila mimi nawapenda mno. Cheni kulala za watu. Warumi 10, nilikuwa tu mstari wa kwanza, hatujapiga hatua bado. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao. Nani? Wayahudi wenzake. Ili wafanye nini? Waokolewe. Anakueleza, anasema kwa maana ama kwa sababu na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wana juhudi nyingi sana, lakini sio katika nini? Maarifa. Anakueleza kwa nini? Kwa sababu wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Si ndio? Okay. Sasa anasema haki ya Mungu, haki ya nani? Mmeelewa sasa kuapa kunatokea wapi? Alafu anasema haki yao wenyewe, ambayo tungesema nini? Haki ya kibinadamu. Sawa? Ambayo tungeita kwa lugha sahihi inaitwa kujihesabia haki. Sawa? Sasa anasema hawa Wayahudi hao wana tatizo, wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika maarifa. Anasema wamekosa maarifa kwa sababu badala ya kujitiisha chini ya haki ya Mungu, wanajitiisha chini ya haki yao wenyewe. Sawa? Kwa maneno mengine anazungumzia kuna haki mbili, haki ya kimungu na haki ya kibinadamu. Sawa? Kwa hiyo anasema hawa jamaa wamekataa kujitiisha chini ya haki ya Mungu, wanang'ang'ania haki yao wenyewe. Sasa nitarudia ile mstari wa 3. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwa hiyo anasema hawa Wayahudi hawaijui haki ya Mungu, kama vile ambavyo leo hii kanisa halijui haki ya Mungu, hawaelewi, hawajui haki ya Mungu ni nini. Na mimi saa nyingine huwa nachoka akili kwamba hata watu ambao hawajaokoka wanajua kuna haki ya Mungu. Mimi tangu niko mdogo tunaapa, tukibishana sana tuelewane, nasema haki ya Mungu vile. Najua nyinyi hamjawahi kuapa, lakini mimi nilikuwa naapa. Kwa hiyo sasa, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo wamekataa kujiweka chini ya haki ya Mungu. Alafu anasema kwa maana ama kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Anasema Kristo ni nini? Ni mwisho wa nini? Wa sheria. Ili nini? Ili kila aaminie Ndio inaandikwa hivyo. Ahesabiwe nini? Ahesabiwe haki. Msisitizo, kila aaminie. Tuko sawa? Sasa anaendelea anasema mstari wa 5. Kwa maana ama kwa sababu, yani jana kwa sababu za kutosha. Kila kwa sababu moja inajenga juu ya kwa sababu nyingine. Kwa maana, kwa sababu Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako. Kwa hiyo anasema haki hii hapa, si ndio? Hii haki ya kibinadamu inapatikana kwa sheria. Kwa sheria, si ndio? Au ni inaitwa nini lugha nyingine? Torati, sawa? Au nini? Amri 10, si ndio? Amri ngapi? 10, ambazo zikaongezeka zikafika 600 na ngapi? Na 13. Kwa sasa inapatikana kwa sheria au torati iliyoletwa na nani? Na Musa. Sawa? Alafu anasema haki ya Mungu inapatikana kwa imani. Kwa nini? Kwa imani, kwa njia ya kumwamini. Kumwamini nani? Yesu Kristo. Sawa? Anasema hii haki ya Mungu inapatikana kwa kuamini. Sawa? Hii ya Musa inapatikana kwa kutenda. Kwa kufanya nini? Si ndio anasema Musa ameandika atendaye haya ataishi kwa hiyo, si ndio? Inapatikana kwa kutenda, ndio tunapata kitu kinaitwa matendo ya nini? Ya sheria. Matendo ya sheria, si ndio? Ambayo Biblia inaita ni kuenenda katika mwili. Kuenenda kwa mwili ama kwa kufuata nini? Mwili. Sawa? Mopos. Tukate mzizi wa fitna. Maana wengine tumekaa hapa tu. Ndio wala vitu vingine vinakuwa vigumu. Si Biblia inasema andiko linaua, sio? Anachumaanisha nini? Anamaanisha andiko, neno kwenye Biblia ambalo halijauishwa na Roho Mtakatifu linakuua. Na unaweza kukuta mtu ana mistari kibao, maisha mabovu, magumu, kwa sababu lile neno limekufa ndani yake, kwa sababu halina roho. Kwa hiyo tunataka turekebishe hiyo. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa baada ya kusema haya, kabla hatujaenda mbali sana, twende kwenye Yohana 1 mstari wa 17. Yohana 1:17 anasema, kwa kuwa Torati, au kwa lugha nyingine inaitwa nini? Sheria, ama inaitwa nini? Amri 10, ambazo zinaenda mpaka ngapi? Hebu niulizie jirani yako, amri ya 11 inasemaje? Mguse tumwambie amri ya 11 inasemaje?
Hajui eh? Alafu bado unataka kuishi kwa sheria wakati usijui. Tuiachie hapo. Sawa? Yohana 1:17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Sawa? Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa angalia anavyosema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja. Ilitolewa, zilikuja. Ilitolewa, zilikuja. Sawa? Kwa Kiingereza anasema the law was given by Moses or through Moses. Grace and truth came by, zilikuja na Yesu Kristo. Musa alitoa kukuonyesha kwamba nini? Neema na kweli ndio mtu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo sasa niandike kitu kingine kimoja hapo. Kwamba neema, torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Sawa? Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu Kristo, si ndio? Anajifunza nini? Ha? Anajifunza, mbona mnamumunya? Neema na nini? Ah, kweli. Sawa? Mwanafunzi wa Musa, ha? Anajifunza nini? Funza Torati, sheria, si ndio? Amri 10 ambazo zinaenda mpaka 600 na ngapi? 13. Sawa? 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 Okay. Najua nimeweka mawazo kibao mezani. Ndio tuchambue kidogo habari ya wanafunzi, kidogo tu. Kidogo tu. Ukienda kwenye Marko 2 mstari wa 18 anasema, nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo, wanafunzi wake Yohana na nani? Na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwa nini kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Sawa. Kwa hiyo una wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, una wanafunzi wa nani? Wa Mafarisayo, na una wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Sasa wanafunzi wa Mafarisayo, Mafarisayo wao ni wanafunzi wa nani? Tukienda kwa Yohana 9, na yule kijana kipofu ameponywa. Alafu jamaa anasema mpe Mungu utukufu, usimsifie Yesu, ni mwenye dhambi. Tukianza mstari wa 26 anasema, basi wakamwambia wao Mafarisayo, si ndio? Alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshtumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Si ndio? Kwa hiyo ina maana una wanafunzi wa Musa, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yesu. Sawa? Makundi mangapi?
Of course ungeenda kuongezea hapo na wanafunzi wa Masadukayo. Maana Masadukayo nao walikuwa hawaamini kwenye kiama ya wafu au ufufuo wa wafu. Sasa swali ni moja. Ukisoma Biblia, na leo siko kuzungumzia habari ya wanafunzi, lakini ina mchango kwenye ambacho tunataka kukiangalia. Habari ya watu kuzaliwa mara ya pili, Bwana Yesu nadhani anaizungumza mara moja tu katika Yohana 3. Na habari ya kanisa anazungumza mara tatu. Kwenye Mathayo 16 anasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba nitajenga kanisa langu. Na kwenye Mathayo 18 anasema ndugu yako akikukosea muite, muonye, akikataa ita washahidi wawili, akikataa ita kanisa. Lakini nenda kasome ni mara ngapi anazungumzia habari ya wanafunzi. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaijua nini? Kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Tuko sawa? Hiyo ni Yohana 8:31-32. Sasa niingize kitu kidogo hapo. Yesu anasema mkiendelea kukaa katika neno langu. Maana alijua kuna watu ambao wataanza naye alafu watamwacha. Kama vile ambavyo watu wengi walivyookoka leo walianza na Yesu, baada hapo wakamwacha. Na sasa ninyi mkikaa, mkidumu katika neno langu, anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ukishakuwa mwanafunzi wangu utaijua kweli, na ukishaijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi, kama wewe ni Mkristo na umezaliwa mara ya pili kwa sababu unamwamini nani? Yesu. Lakini bado kuna eneo katika maisha yako linakusumbua, ni uthibitisho kwamba bado haujawekwa huru. Na sababu pekee ambayo imefanya usiwekwe huru ni kwa sababu haujaijua nini? Kweli. Na sababu pekee inayokufanya wewe usiijue kweli ni kwa sababu haujaamua kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Kristo. Kwa hilo ndio kosa lako. Sioni tabasamu, sioni, haina shida. Ashukuriwe Mungu, yeye ndo ananilipa mshahara. Mlikuwa mnanilipa ninyi, ningekuwa nalala njaa. Jinsi mlivyoninunia. Okay, tupige hatua. Sasa kwa hiyo eneo lolote ambalo una changamoto, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye mahusiano, iwe kwenye kitu chochote kile, una changamoto kwa sababu bado haujawekwa huru, na haujawekwa huru kwa sababu haujaijua kweli, na hujaijua kweli kwa sababu haujawa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo swala la kuwa mwanafunzi wa Yesu sio swala la hiari. Sawa? Sasa neema ni nini? Neema kwa lugha nyepesi ni upendeleo usiostahili. Ni upendeleo usiostahili. Wengine wanasema ni kibali cha upendeleo usichostahili. Maana yake nadhani Kiswahili chetu nacho kinakuwa tunazima maneno ya Kiingereza. Anasema ngoja nikufanyie favor. Na amesikia hiyo. Nakufanyia favor tu wewe ukutakiwa wewe. Wewe umekuja umechelewa hapa. Tushafunga ofisi, ngoja nikufanyie si favor. Maana yake kwamba haustahili, lakini ngoja nikustahilishe. Ndio maana neema. Sawa? Kwa maneno mengine, hicho kitu unachokitaka haukipati kwa sababu wewe unastahili, unapata kwa sababu yule mwingine anayetoa ameamua kwa mapenzi yake na utashi wake kukupendelea, pamoja na kwamba haustahili. Inaanza kuja kwamba haustahili kabisa. Na ndio maana Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali nini? Ni kipawa ama ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba hamkustahili kabisa, lakini Mungu akaamua tu, unajua nini? Tawaokoa.
Ninyi wote mtakiwa muende jehanamu. Lakini yeah. Ndio maana neema. Ndio wao unaona leo hii mfano mzuri wa neema, ukitaka kuona neema kwa vitendo muangalie Huruma Gadi. Sawa? Najua ninyi mlikuwa mnastahili kuokoka, lakini mimi sikuwa nastahili kuokolewa. Kwa hiyo akaamua kunipendelea. Naona nyinyi mlikuwa watakatifu mno, mimi nilikuwa nimechafua mno. Kwa hiyo akanipendelea. Alafu kana kwamba haitoshi akaamua kunifundisha, kunipa ufahamu wake yani. Kwa hiyo yani ukitaka kuona neema kwa vitendo ni hapa. Fikiria na vibomu vyangu vyote, lakini bado Mungu anionea aibu mbele ya watu. Anasema wewe ni mwanangu nampenda. Okay, tuendelee, haina shida. Si hiyo ndo neema? Si ndio? Wewe unafahamu kila siku ukinisikiliza hapa unasema ingekuwa mimi ni Mungu nisingemchagua jamaa. Unajua kabisa. Na yeye naye anajua. Lakini ataelezeaje neema kwa vitendo waziwazi isipokuwa kwa kupitia mtu kama mimi? Sijui hata kuvaa suti. Sio hata kuvaa vizuri sijui yani. Sunaona ni kwa neema tu. Watu hawataki tena. Haina shida. Sawa? Kwa hiyo ndio neema. Kwamba neema maana yake kwamba unapata kitu ambacho haustahili. Actually niseme hivi, unapata kitu kizuri ambacho haustahili. Na ndio sentence sahihi. Maana unapata ambacho haustahili, unaweza kupata kibano pia. Okay, unapata kitu kizuri ambacho haustahili. Si ndio? Kwamba neema unapata kitu kizuri ambacho haustahili. Kwamba ulistahili jehanamu ya moto, lakini Mungu amekupa uzima. Ulistahili kuwa maskini, lakini Mungu amekufanya uwe tajiri. Ulistahili kuishi kwenye laana, lakini Mungu amekufanya uishi kwenye baraka. Ulistahili kuishi kwenye magonjwa, lakini Mungu amekufanya uishi kwenye afya. Kibali cha nini? Cha upendeleo. Sasa sheria, si ndio? Sheria aka Torati aka 613. Ukisoma ndio mistari mitatu chap chap. Warumi 3 mstari wa 19 hadi wa 20 anasema hivi: basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema sheria hii anasema kutambua dhambi, kutambua nini? Dhambi huja kwa nini? Huja kwa sheria, kwa njia ya sheria. Sawa? Kwa maneno mengine, huna namna unaweza kujua kwamba hili ni dhambi ama sio dhambi mpaka umetumia nini? Sheria. Oh, AK inaitwa nini? Torati, ama inaitwa nini? Amri 10. Sawa? So mlango wa 4 mstari wa 15 anasema hivi: kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Sawa? Sheria inasababisha nini? Inasababisha hasira ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pasipo sheria hapana nini? Hapana kosa. Kwa hiyo sheria inasababisha makosa yatokee. Ndio watu wanasema sheria imewekwa ili ivunjwe. Si ndio? Unajua vitu ni kama vile kipindi cha hapo nyuma Kwenye mitandao ya kijamii hii ilikuwa Yesu ni Bwana, ilikuwa watu hawahangaiki nayo sana. Iliposema kwamba kuna sheria ya mitandao kuwabana watu, ndio kama umewacharusha yani. Yaani sasa hivi ndio watu wanafyatua hujawahi kuona. Sawa? Walianza kuwakamata kamata na sasa sijui wamechoka. Na utapeleka wangapi mahakamani? Ukikamata mmoja wananyanyuka wengine 1000. Alafu wabovu kuliko yule. Kwa sababu ya sheria. Warumi 5 mstari wa 13 anasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo sheria inasababisha nini? Inasababisha dhambi kufanya nini? Kuhesabiwa dhidi ya nani? Dhidi ya mtu. Kuhesabiwa dhidi ya mtu. Tuko sawa? Sasa haya mambo ni very interesting. Mpo? Hapa mnaandika notisi. Bado mnaandika notisi. Tusikilizane tena vizuri kabisa. Kwa nini nimeandika haya hapa? Nimeandika haya hapa ili tuweze kujipima kama mimi ni mwanafunzi wa Musa ama mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana yake haiji tu kwa sababu umesema. Si ndio? Sawa? Sasa kwa maneno mengine, neema ambayo tunasema ni kibali cha upendeleo, maana yake ni kwamba msingi wa uhusiano wangu na Mungu anakuwa ni Yesu Kristo. Kwenye sheria, msingi wa uhusiano wangu na Mungu inakuwa ni mimi mwenyewe. Naeleweka sieleweke? Moja, msingi wangu ni Yesu Kristo, ndio inaitwa neema. Torati, sheria, amri kumi, whatever unaoita, maana yake ni kwamba msingi wa uhusiano wangu na Mungu ni mimi mwenyewe. Mwenendo wangu mimi ndio utakaoamua uhusiano wangu na Mungu uweje. Kwenye neema maana yake ni kwamba mwenendo wa Yesu Kristo, utii wa Yesu Kristo ndio utaamua uhusiano wangu na Mungu uweje. Kwa hiyo moja inamtegemea Yesu, nyingine inamtegemea mimi. Ninapojitegemea mimi ndio inaitwa kujihesabia haki. Sasa tuwe taratibu, tutaelewana tu. Leo ni utangulizi. Kwa hiyo anasema kazi ya sheria moja ni kusababisha, kumwezesha mtu kuweza kutambua dhambi. Sheria ndio inakwambia hii ni dhambi na hii sio dhambi. Wengine wanaangalia, ha? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakula nyama ya ng'ombe hapa? Wote. Hivi unafahamu kwa Mhindu ng'ombe ni Mungu? Na kwa maana wewe unamla Mungu. Kwa dini yao huwezi ukala nyama ya ng'ombe. Actually ukimwona ng'ombe unaangalia chini, wala usithubutu kumwangalia. Kwa sababu ng'ombe ni Mungu. Kwa sisi wa Machame ng'ombe hatumwabudu. Tunamla akiwa amechemshwa na akiwa amechomwa na akiwa amekaangwa vile vile. Na hata kwenye mchuzi hatumaindi. Na wala hakuna mtu baada ya kula nyama anaenda kuomba msamaha wa dhambi. Kwa sababu kwenye sheria yetu inasema kwamba ng'ombe ni kitoweo. Si ndio? Lakini kwenye utamaduni wa Wahindu ng'ombe ni nani? Ni Mungu. Tunaenda sawa? Ukienda kwa rafiki zetu Waislamu, nguruwe ni haramu. Si ndio?
Na Wasabato pia ambao ni wa Kristo nao nguruwe ni nini? Haramu. Na wao kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye Ilboru, msabato wa nguvu. Siku moja akaja mjini na ndugu yake anakaa nyumba za Soweto, inaitwa Soweto, akapitia hapo kusalimia. Baadaye wakaweka nyama ya kukaanga mezani. Jamaa akagonga. Sasa walisahau kumwambia kwamba ni nguruwe. Kwa hiyo wameshapiga robo tatu kwenye sahani. Ndio akasema aya, tulisahau kwamba ni nguruwe. Akasema hamna shida, nitamalizia tu. Sasa alirudi shuleni akatuvuta. Sasa ni jamaa anatokea Mara huko. Anasema aro, nimekwenda kule mjini kule, nimekula kakitimoto katamu, haiti kitimoto leo naita nguruwe bado. Nimekula nyama nguruwe tamu kweli kweli, yani nimenoga, mate yamejaa mpaka Jumamosi lazima nirudi kwa jamaa hizi. Yaani tamu. Sawa. Kwa hiyo ina maana sheria ndio inasababisha kutambua nini? Dhambi. Na hivi vitu ni very interesting. Alafu anasema sheria inasababisha hasira ya Mungu kuwaka, ama inamsababishia Mungu awe na hasira. Si ndio? Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu pasipo sheria hapana makosa. Kwamba ninapoamua kukaa chini ya sheria, maana yake ni dhahiri kwamba nitafanya nini? Nitakosea. Na ninapokosea, kwa kuwa nimeamua kukaa chini ya sheria, inaamsha hasira ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ananishughulikia. Ni sasa na utani mmoja nilisikia wa kabila moja la huko huko. Wanasema wanawake wa kule ni utani. Sasa msije mkanisulubu wala haki za wanawake na binadamu. Ni utani tu. Kama vile mnaosema Wachaga ni waizi. Relax. Wanasema wanawake wa kule akikaa kwa muda hajapigwa na mume wake anapata shida. Kwa hiyo anachukua jiwe anaenda anarusha juu ya bati alafu anakinga mgongo hapo. Liangukie kudumu, ndio inakata kiu. Sasa watu wengine hawaoni raha kukaa wakiwa na amani na Mungu. Yaani anataka Mungu ana hasira anawakimbiza kimbiza tu, anawapiga muda wote yani. Kwa hiyo ndio maana wanarudi kwenye sheria. Yaani kuishi maisha yako peace na Mungu haiwabariki sana, haivutii. Kwa hiyo anasema ninapoamua kwenda kukaa chini ya sheria, ni dhahiri kwamba sheria itanisababisha nifanye makosa, na nikifanya makosa hasira ya Mungu itaamka juu yangu. Na ndio maana unaona watu walio wenye ufahamu wa Torati muda wote wanaona hasira ya Mungu. Na mtu aliye kwenye Torati hata akitoa unabii, ataleta unabii ambao unawekeeni ninyi mzigo. Anafanya katika namna ambayo kwamba uhusiano wenu wote na Mungu unategemea na ninyi na sio Yesu Kristo. Kwa hiyo kila unabii ukitoka mnaondoka mko hoi. Maana yake kila siku hamtoshi. Si ndio? Mfano mzuri ni yule kijana kwenye Marko 10 alimfuata Bwana Yesu, naye inaanzia mstari wa 17. Anasema, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu anamuuliza, wazijua amri, usiue, usiibe, waheshimu baba yako na mama yako. Anasema hizo tangu utoto wangu wote mimi nimezifanya. Biblia inasema Yesu akampenda. Akamwambiaje? Neno moja umepungukiwa. Alafu alivyo master anamjaribu kwenye amri ile ile ya kwanza. Wewe umeishika kichwani, twende kwenye vitendo. Uza kila kitu, gawia maskini mali zako zote, njoo nifuate. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kumwabudu Mungu na mali. Dogo anapima Mungu mali, anasema wewe anaondoka. Kwa hiyo huyu hakuwahi kutunza sheria hata siku moja. Kwa hiyo sheria inaamsha nini? Hasira. Kwa hiyo Yesu anaambia umepungukiwa na kitu. Kwa maana mengine Yesu anawaambia nini? Anawaambia ukishika sheria zote 612 alafu ukavunja 613, basi umevunja zote. Ndio kitu alichokuwa anamwambia. Anaambia kwa kuwa umeshindwa na hili, basi na haya mengine yote umeshindwa. Tuko sawa? Sasa mimi naulizaga, Ukikutana na mtu anayependa kuadhibiwa kila siku, ana akili timamu? Na? Eh? Eh? Hapana, ndio. Mbona unajibu kwa unyonge? Nauliza tu.
Hana akili timamu.
Alafu mbaya zaidi, kila siku unakaa unaomba msamaha kwa mtu ambaye hakusamei. Wewe ni chizi. Eh? Yaani kila siku unakuja unaomba msamaha kwangu, mimi nimekukatalia, unaomba na kukatalia, na kuomba na kukatalia, na alafu wewe unaendelea kuja tu. Umelogwa. Na hapo Paulo anaambia Wagalatia, nani aliyewaloga? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Mmekuwa wajinga namna hii. Ni kwa sababu walikuwa wanajirusha chini ya nini? Ya sheria. Lakini anasema sheria inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi ya mtu. Okay, twende taratibu. Twende taratibu. Wangapi wanafahamu ukisoma Wagalatia unaja kwenda mlango wa 3, anasema ukianzia mstari wa 16 na kuendelea, anasema Torati, sheria ilikuja miaka 430 baada ya Mungu kuingia agano na Abrahamu. Mmewahi kusoma hicho kitu? Okay. Kwa hiyo kwa maneno mengine, muda wote wa uhai wa Abraham hakuwa chini ya sheria. Kwa hiyo ameingia agano na Mungu, lakini sheria Torati ikaja miaka 430 baadaye. Kwa hiyo kipindi chake chote cha mahusiano yake na Mungu akiwa hai hakuwa kwenye sheria. Sawa? Now, nisikilize. Nagusia tu kidogo. Akaenda Misri. Kwanza tusiende Misri, tusiende mbali sana. Biblia inasema hivi, usiwe na Mungu mwingine. Eh? Wangapi wanafahamu kwamba Abraham alikuwa Mkaldayo? Anatokea kwa Uri ya Wakaldayo. Si ndio? Na wangapi wanajua Wakaldayo walikuwa ni wazee wa... Ukienda ukasoma kitabu cha Danieli utaona wakati Nebukadnezar anatafuta wataalamu na Wakaldayo wamo, wazee wa, si ndio? Kwa hiyo sio tu kwamba ametokea kwenye kabila ama taifa la washirikina, lakini pia Wakaldayo walikuwa wanaabudu mwezi, mungu mwingine huyo. Kana kwamba haitoshi, huyu jamaa ameoa dada yake, na Biblia inasema kwamba ukioa ndugu yako ama ukitembea na ndugu yako ni chukizo la uharibifu mbele ya Mungu. Sasa wazee wa theolojia wanatetea, anasema ni kweli. Wakati anatetea Sara, anasema Sara ameulizwa, anasema Sara sio mke wangu, ni dada yangu. Anasema ni kweli. Swali alikuwa hilo. Ameulizwa huyu ni nani wako? Akasema sio mke wangu, si ndio? Alidanganya akudanganya? Eh? Alidanganya akudanganya? Alafu Farao akachukua. Si ndio? Katika uongo ule ule Mungu anamtokezea Farao, anaambia umekwisha. Eh? Eh? Ushangai. Alafu Farao anaambiwa nenda kwa Abrahamu akakuombee. No, hiyo ni kwa Abimelech. Kwa hiyo anarudisha mke, anarudisha na fedha na mbuzi na kondoo na kila kitu. Mara ya pili tena Abrahamu anadanganya, anasema Sara sio mke wangu, ni dada yangu. Abimelech naye anachukua, Mungu anatokeza usiku, anaambia umekwisha, umekufa, mke wa mtu huyu. Alafu ile nyumba nzima inapigwa na ugonjwa. Alafu anaambia nenda jamaa kuombee. Okay, wangapi wanaona kwamba sio halali? Yaani wewe ima unidanganye, alafu kwenye uongo wako mimi nipate matatizo, alafu nikipata matatizo natakiwa nije nikuombe msamaha wewe, alafu uniombee. Jamani, sio yake. Ndio inaitwa nini? Kwa neema. Ambao ndio washikadini wakisikia sasa inawapa shida kichwani. Lakini kitu ambacho anashindwa kuelewa kwamba yale makosa aliyofanya Abraham hakukuwa na namna ya kumshikisha kwa sababu sheria ilikuwa haipo. Unamshikishaje kwa kitu ambacho sheria hamna? Na ngoja nikuongezee kitu kidogo hapo afu tuendelee.
Kinachosababisha majaribu ni sheria. Sheria ikiondoka, ibilisi hana cha kujaribu nacho. Adamu na Hawa wanaambiwa matunda kila mtu wa bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, msije mkafa. Umewahi kujiuliza kwa nini ibilisi anakwenda kuwajaribu kwenye kitu kingine chochote? Kwa nini ibilisi hakumjaribu hao na kumwambia mpige nani Abraham mawe, nani Adamu mawe? Isingekuwa kosa. Wala hamwambii iba, isingekuwa kosa. Hamna sheria inayokataza wizi, hamna sheria inayokataza kuua, hamna sheria inayokataza uchawi. Sheria ilikuwepo ni moja tu, inakataza nini? Usile kwenye ule mti. Na ibilisi anaelekea kwenye sheria ile ile. Mpo? Sasa niachie hapo. Ilikuwa ni utangulizi tu, sijaanza somo langu bado. Kwa hiyo sheria inakupa kutambua dhambi, sheria inakusababisha ukosee na hasira ya Mungu iwake juu yako, na sheria inasababisha kwamba dhambi ihesabiwe dhidi yako. Sasa swali linakuja. Anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa Yesu Kristo. Na tunaona kuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Yaani ukishakutana na mtu yote anabishana na kufanya ugomvi kuhusu ubatizo wa maji mengi au maji machache, jua mwanafunzi wa nani huyo? Wa Yohana, ndio mzee wa maji.